Breakdown gani ambazo umekumbana nazo kuanzia unavyoanza kujifunza na ambazo umekuwa ukiziona ni za mara kwa mara mpaka kufikia sasa hivi?
Yani unapewa gari, matairi changamoto, yani tairi, yani nakuta unagombana na tajiri kuhusu tairi, bwana tajiri, tairi hapa hamna kitu, anakuambia sogea sogea, itakapokupasukia bwana, nipigie simu, tutajua tutafanyaje, tutanunua tairi ya kuchonga. Sasa unamwambia tajiri ya kuchonga sio tairi, nunua, jitahidi nunua mpya. Tajiri anakuambia msogea sogea kwanza, tutajua. Nakumbuka natoka Mombasa, nimepakia mbolea, natoka Mombasa naenda Dodoma.
Ndio.
Gari ilinisumbua sana. Yani ile gari, yani moja kati ya gari yangu ambayo iliwahi kunisumbua ni imenichosha akili. Yani tairi zinapasuka ovyo ovyo, yani nakuta sasa unaona mzani ule pale, sasa naingiaje na tairi limepasuka, changamoto. Watanizungusha niingie ndani. Sasa wakinizungusha niingie ndani, mwenyewe nimechoka, nahitaji nipumzike. Nahitaji safari yangu ifike kwa wakati. Sasa ilikuwa changamoto kwa kweli, yani sio
Kwa hiyo mostly ni tairi. Kwenye upande wa service inakuwaje?
matairi. Service, mimi ni mtu ambaye nazingatia sana service. Yani mimi gari ikirudi, yani nitagombana sana na tajiri. Yani service ni kitu muhimu sana kwangu. Gari ikirudi tu, bwana tajiri, hiki kinavujisha hapa, hiki mimi sikitaki, hakuna kuripea, funga kipya. Tajiri anaelewa, alafu tunafunga kipya. Bwana, mfumo wa dizeli huu unanisumbua kwenye water separator. Pipe zinapasuka, tutoe hizi tuweke mpya. Nakuta mimi ananielewa, tunaweka mpya. Ni sijawahi kubishana sana na matajiri kwamba hapa hapa, nakuta wananielewa, wananiamini.
Hiyo ni habari njema. Tukienda moja kwa moja kwenye upande wa tajiri, mtu wa kati na wewe. Hili ni swala ambalo limekuwa kama gumzo kwa madereva wengi. Mtu wa katikati aidha akujengee ama akuvunjie. Ndio.
Kweli kabisa, yes.
Sasa experience yako kwa mtu wa katikati au experience ambayo unaiona kwa madereva wengi, yani wewe ni kama msemaji wa wengi, experience unayochukua kwa huyu mtu wa katikati unaionaje, ambaye sasa anakuunganisha wewe na tajiri? Ushafeli barabarani, gari limeharibika kwenye barabara pengine ambayo hairuhusiwi kupaki, si ndio? Ule msaada wa haraka unaozungumziaje akiwepo mtu katikati?
Hiyo ni changamoto kwa sababu unakuta lazima kwanza mpate yeye msimamizi, afu msimamizi ndo ampigie mwenyewe tajiri. Sasa unakuta msimamizi ama supervisor wako unapiga simu apokei, yeye hajui una shida gani, anakuja kupokea baadaye ushachoka. Sasa yeye atakwambia basi naomba nichukulie video hilo tairi lilopasuka, chukua video tumtumie tajiri. Sasa unakuta tajiri naye anatumiwa hiyo video, unakuta hayuko responsibility kwa wakati huo, yuko labda na mambo mengine, hayupo ofisini. Unakuta sasa unakaa pale siku nyingi, siku tatu nne, mpaka labda tairi inakuja.
Changamoto gani ulishawahi kupata sasa hapo katikati kwenye kusubiri? Je, kukamatwa?
Nimewahi kukamatwa, nimewahi TANROADS. Nakumbuka gari iliniharibikia wilaya Mvomero, nilikuwa naenda Dodoma, yani ghafla tu, yani gari yenyewe sikuelewa ni shida gani, ghafla tu ilizimia katikati ya barabara. Sasa nikapambana niitoe nje ya barabara kidogo, ikanishinda, ikabidi nitulie pale pale.
Welcome to Samol Automotives.